Katika maisha yako inawezekana umewahi kukutana na historia ambazo zilikuacha mdomo wazi. Siku ya leo wacha tumfahamu mwamba anayefahamika kama DB Cooper. Huyu jamaa ni mtekaji wa ndege asiyeweza kufahamika kwa miaka 40 sasa. Ilikuwaje? Alifanya nini haswa? Watu wengine wanasema huyu ndiye shetani haswa. Huyu jamaa ni mwanaume mmoja ambaye historia yake ni kwamba jamaa alipanda ndege ya shirika la ndege la North Western Airlines. Alipanda akiwa peke yake, akiwa amebeba bomu kwenye mkoba kiurahisi sana, kama ameshika faili na nyaraka za kiofisi. Aliteka ndege hiyo na kutaka apewe dola za Kimarekani milioni 20 na kisha akatoweka kwenye sura ama uso wa dunia. Kiukweli hakuweza kuonekana tena mpaka leo hii. Mpaka leo hakuna mtu ulimwenguni anayejua ni wapi mtu huyo aliweza kuelekea, ni wapi aliishia. Kama alikufa bado haieleweki na haifahamiki. Leo hii imekuwa kama hadithi tu ulimwenguni kwamba DB Cooper ni jina lake, na hii ni simulizi ya kweli iliyowahi kutokea. Kilichotokea ni kama unaangalia tamthilia ya Avenger ama Loki kwenye jukwaa la OTT, na kama umewahi kuangalia utafahamu kuhusu jina la DB Cooper. Simulizi hii ina mwanzo, lakini ni simulizi iliyokosa mwisho. Tukumbuke hii ni simulizi na historia ya kweli kwa yale yaliyowahi kutokea. Karibu sana siku ya leo, ni kukaribisha kiuzuri zaidi. Hii inaitwa Bongo Star Media. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, nakwambia karibu sana. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Kama upo safarini, kaa kitako, nitegee sikio nikusimulie kiuzuri zaidi hii historia ya kweli kumhusu mwamba DB Cooper. Ilikuwa Novemba 24 ya mwaka 1971. Mwanaume mmoja alikata tiketi ya shirika la ndege la Northwestern iliyokuwa inasafiri kutoka Portland kuelekea Marekani hadi Seattle. Alilipa fedha ya tiketi mwenyewe kwa kutumia jina la DB Cooper. Mpaka leo watu hawajui kama lilikuwa ni jina lake halisi ama jina la uongo. Lakini baada ya uchunguzi na uchunguzi wote, baadaye ilikuja kuonekana kuwa hili halikuwa jina lake halisi. DB Cooper alikuwa ni nani? Alitoka wapi? Kulikuwa na mtu yoyote katika familia yake? Ndilo swali ambalo ulimwengu mzima ulioweza kufahamu na kupata historia yake uliweza kuliweka katika akili yao na kujiuliza. Haijawahi kufuatiliwa na mpaka leo kesi yake haijafika mwisho. Kulikuwa na washukiwa kadhaa, lakini hakuna mshtakiwa aliyepatikana katika kesi hiyo, ambapo utekaji nyara wa aina hii ulikuwa ni wa kawaida sana kwa wakati huo. Unaambiwa kwa wakati huo hapakuwa na sheria za usalama wa ndege za ndani au ndege za kimataifa nchini Marekani. Yaani ulikuwa unaweza ukabeba bomu ama bunduki na kwenda moja kwa moja ndani ya ndege. Wacuba wanaoishi Marekani walikuwa wana uwezo wa kuziteka ndege wakiwa wamewaelekezea bunduki katika ndege ili ndege iruke kuelekea chini kwao na ndipo wafanye uhalifu. Ndege hiyo ikitua Cuba, abiria waliotekwa wanapewa kinywaji kizuri cha gharama cha huko Cuba pamoja na sigara za Cuba na maafisa wa uwanja wa ndege wa Cuba kama zawadi, na baadaye wangeweza kuruhusiwa kurudi kuendelea na shughuli zao. Hiyo ni moja kati ya historia ambayo inawezekana hujawahi kuifahamu kuhusu nchi ya Cuba na utekaji nyara ambao ulikuwa unaendelea huko Cuba katika kipindi cha zamani. Sasa kila kitu kilikuwa cha kufurahisha sana hadi swala la utekaji wa DB Cooper lilipoweza kujitokeza. Kidogo aina ya utekaji wake ilikuwa tofauti. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwa mtekaji kudai ukombozi katika utekaji nyara wa aina hii. Cooper katika safari hiyo alivaa suti nzuri sana zilizovaliwa sana na wafanyabiashara wakubwa, akiwa amejivalia miwani mieusi. Aliweza kuonekana ni mtanashati sana kipindi ambacho alikuwa anapanda ndege. Alipopanda alimuita mhudumu kwa simu za ndege na kumkabidhi karatasi. Mhudumu huyo alidhani mwanaume huyo alikuwa akimtania kwa sababu tukio kama hilo la kupewa barua ama kikaratasi lilikuwa ni jambo la kawaida sana kwa wakati huo.
Kwa sababu matangazo ya mashirika ya ndege kwa kipindi hicho yalikuwa ni matangazo ambayo yaliweza kuwafurahisha sana wateja. Hebu vuta picha, mfano tangazo la kwenye ndege linakwambia, ndugu mteja, angalia nguo za mhudumu vizuri ili zisiweze kupotea. Ama tangazo linasema, keti kwenye ndege yetu na ufanye ngono nami. Bila shaka yalikuwa ni matangazo ya kufurahisha sana. Sasa tukirejea jina la mhudumu aliyeweza kupewa kikaratasi, alikuwa anaitwa Florence Shatner. Cooper akamkabidhi barua huku akiendelea kumtizama. Mtu huyu alikuwa tofauti na watu wengine wa kutaniana. Pia alikuwa na sura ya kitofauti sana. Alisema, fungua barua hiyo na uisome. Alikabidhi barua hiyo kwa mhudumu mwingine hewa ambaye ni Tina McClure. Tina akaifungua barua hiyo, alisema, ndege yako imetekwa, nina bomu, njoo keti karibu nami. Tina ilibidi akubali kuketi karibu yake. Cooper akafungua mkoba wake na kumuonesha Tina kulikuwa kuna kitu kinachoonekana kama bomu ndani. Kulikuwa na vijiti vya baruti, kulikuwa na betri na pia kulikuwa na nyaya nyingi sana. Alimwambia Tina kuwa ukijaribu kufanya lolote utalipua ndege na hakuna mtu atakayeweza kupona. Na kwa urefu wa ndege ilipofika ingedondoka kwa mlipuko, isingekuwa rahisi kupona. Hata kama mlipuko huo usingempata mtu kwenye ndege hiyo, lakini wote wangeweza kufariki. Mara moja Tina alimpigia simu rubani kupitia simu za ndege na kumjulisha kuwa ndege hiyo ilikuwa imetekwa. Lakini wakati huo rubani asingeweza kufanya kitu. Ndege ilikuwa imeshapaa na kufika umbali mrefu sana. Tina alitumwa kinywaji. Mwamba alikuwa akivuta sigara mara kwa mara na nilikuwa nimeketi karibu naye nikiwasha sigara yake kwa sababu hakutaka kuondoa mikono yake kwenye kiwambo cha kurusha bomu. Tina aliweza kuiambia BBC kipindi ambacho walikuwa wanafanya mahojiano. Baada ya kuketi na Tina muda mfupi, Cooper alianza kuandika anachokitaka kupitia kipande cha karatasi na kukituma kwa rubani. Baadaye alichukua kikaratasi hicho alichokuwa anataka dola za Kimarekani milioni 20 pesa taslim, lakini pia alikuwa anataka parashuti 4 na lori la mafuta ya ndege baada ya ndege kutua huko Seattle, ili ndege hiyo ijazwe na ielekee kwingine alipoweza kupataka yeye. Baada ya kupokea ujumbe wa mtekaji, rubani alipiga simu shirika la ndege la Northwestern Airlines na kueleza hali ilivyo. FBI, shirika kubwa zaidi la uchunguzi wa ndani nchini Marekani, likaweza kupewa taarifa. Safari kutoka Portland hadi Seattle ilichukua dakika 37. Rubani aliyeitwa William Ratzak alianza kuzunguka hewani ili kuvuta muda wa maandalizi ya mahitaji ya DB Cooper. Mpaka wakati huo abiria hawakujua nini kinaendelea. Abiria waliambiwa wangechelewa tu huko waendako kutokana na sababu za kiufundi. Na mwamba alipoweza kuulizwa kuwa una hasira na shirika letu la ndege, alisema sina hasira na kampuni yako, lakini nina hasira sana. Hey, ndege hiyo ilitua kwenye uwanja wa ndege wa Seattle mida ya saa 5 na dakika 45 asubuhi. Pesa iliyotakiwa na DB Cooper, parashuti zikaja. Alipozishika pesa aliruhusu abiria kushuka pamoja na wahudumu wawili kati ya watatu. Hao waliachiwa wakaondoka. Kwenye ndege wakabaki marubani Harold Anderson na rubani mwenza ambaye ni William Latizak na mhudumu wa ndege ambaye ni Tina McClure. Cooper akawaambia anataka kwenda Mexico City. Rubani akamjibu kuwa ndege hiyo haikuwa na mafuta ya kutosha kuwafikisha huko. Kwa sababu hiyo, Cooper aliamuru ndege hiyo inapaswa kuweza kuelekezewa kwenda Reno katika jimbo la Nevada la huko nchini Marekani. Ndege ikaanza safari kuelekea upande wa Reno. Bob Freeman ni wakala aliyestaafu wa FBI. Alikuwa ni mmoja kati ya maafisa wa kwanza kufika kwenye uwanja wa ndege wa Seattle baada ya kujua kwamba DB Cooper alikuwa ameteka nyara ndege hiyo. Baadaye alikuwa ni mmoja wa maafisa waliounda timu ya uchunguzi kuchunguza kesi hiyo. Kulikuwa kuna ukimya sana ndani ya ndege. Tina aligundua kuwa Cooper alikuwa amekasirika, lakini hakuchukua hatua yoyote ile, wala Cooper hakufanya chochote tofauti. Harold Anderson na William Latzak waliambiwa na Cooper kwamba wanapaswa kurusha ndege kwa urefu wa futi 10,000.
Isiwe umbali wa juu sana wala isiwe chini sana. Boeing 727 ilikuwa ikisafiri kwa kasi ya kilomita 4000 kwa saa. Baadaye marubani na wafanyakazi hao wa ndege hiyo waliweza kugundua kwamba mwamba alikuwa anakaribia kuruka na kutoka nje ya ndege. Unaambiwa baada ya sekunde chache ndege hiyo iliweza kuanguka. Cooper aliweza kuruka na parashuti kutoka kwenye ndege iliyokuwa ikitembea umbali wa futi 10,000. Harold William na Tina waliweza kusalimika na kufika Rhino salama. Mpaka sasa hakuna mtu ulimwenguni ambaye ameshuhudia kumwona mtu anayeitwa Danny Cooper kwenye ndege. Sasa kukaweza kuwepo na msako wa jinai ambao waliweza kumsaka sana huyu mwamba. Tukio la utekaji nyara lilikuwa limekwisha, lakini mojawapo ya shughuli kubwa zaidi ya utafutaji katika historia ya Marekani ilikuwa imeweza kuanza, ambapo FBI, polisi wa eneo hilo na kitengo cha jeshi walikuwa wakimtafuta sana DB Cooper. Hata watoto wadogo wa skauti nao waliweza kuruhusiwa kumtafuta. Walikadiria muda ambao Cooper aliweza kuruka kwa parashuti kutoka kwenye ndege hiyo, wakachora ramani ya mahali ndege hiyo iliyopo na kuanza kupekua kwa mita za mraba 80. Wengi walikisia kwamba huenda Cooper hakunusurika kwenye ajali hiyo, alikufa. Lakini kama alikufa, kwa nini basi hata kitu kimoja kisipatikane kumuhusu yeye, ama mabaki yake kwa nini yasipatikane? Cooper hakuacha chochote kwenye ndege. Wakati anataka kuruka kutoka kwenye ndege, alivua shati na tai yake, na kulikuwa na sigara chache ambazo alikuwa amevuta, baadaye zilipotea mikononi mwa FBI. Aliweza kuruka katika ndege akiwa ana barua yake ya kuteka, barua yake ya madai pamoja na mkoba wake, parashuti mbili na begi la pesa. Msako huo ulidumu kwa muda wa miezi 9. Haukupata kitu chochote kile kuhusu huyu mwamba aliyeweza kuteka ndege hiyo. Hakuna kitu chochote kile kilichoweza kupatikana eneo hilo, hata kipande cha nguo ama kamba kutoka kwenye parashuti ambayo aliweza kuruka nayo, wala hawakupata. Kwa hiyo Cooper alienda kwa nani? Hapa ndipo mtihani na maswali mengi ambayo watu wengi duniani wakawa wanajiuliza. Ushahidi wa kwanza ni kwamba aliomba pesa, lakini hakutaja pesa hizo zilipwe katika noti gani. Kwa kutumia fursa hii, FBI walimpa fedha hizo kwa noti za dola 20 20, zote zikiwa kwenye mfuko. Hakuwa na mshikio wa kushika begi wala kamba ya kulishika begani begi hilo. Mfuko huo ulikuwa na uzito wa kilo 10. Kwa sasa unaweza kujiuliza, ilikuwa rahisi kiasi gani kuruka kutoka kwenye ndege na kitu chenye uzito wa kilo 10? Hata nguo za Cooper hazikufaa kurukia kwa parashuti angani. Mtu yeyote anayejua anataka kuruka kwa parashuti, kwa nini asijiandae kwa kuvaa nguo hata moja? Kuruka kwa parashuti ni kazi ya ustadi sana. Maana yake ukipanda parashuti na unavoruka, ikiwa angani itafunguka kwa upana ambao unapokuwa angani mrukaji anaweza hata kufa. Parashuti aliyopewa Danny Cooper iliandaliwa na mtu anayeitwa Kos. Anasema kupitia filamu ya National Geographic ya Robbery in the Sky, siku hiyo nilifunga aina mbili za parashuti, NB8 na ile ya michezo. Cooper alichagua NB8. Hii aliyoichagua kamba zake hazifunguki haraka. Usipoipata kwa wakati unaweza kushindwa kuifungua parashuti hiyo. Cooper aliruka nje ya ndege kutoka umbali wa futi 10,000. Mvua ilikuwa inanyesha sana na kulikuwa na baridi kali. Sasa wataalamu wanasema hakuna mtu ambaye anaweza kubisha kwamba kwa makadirio na kwa akili ya kawaida ni kwamba DB Cooper mpaka kipindi ambacho angeweza kushuka ardhini, inawezekana ni lazima angekuwa nusu mfu kwa baridi ile. Sasa kukawepo na ushahidi mkubwa sana ambao umeweza kuwachanganya watu wengi sana. Uchunguzi uliendelea kwa miaka mingi, lakini hakuna kitu halisi kilichopatikana. Wakati huo FBI iliwahoji mamia ya watu waliokuwa wanaweza kushukiwa. Ulifika wakati wa kukamilisha uchunguzi, lakini siku moja muujiza ukaweza kutokea. Miaka 9 baada ya uhalifu huo, mnamo Februari ya mwaka 1980, familia moja ilikuwa ikiokota kuni kwenye kingo za mto wa Columbia. Mmoja wao, mvulana mdogo anayeitwa Brian Ingram, Aliona mabunda matatu ya noti zilizooza yakiwa yamefunikwa ardhini. Hizi zilikuwa noti zile zile ambazo alipewa DB Cooper kama kikombozi wakati wa utekaji wa ndege hiyo. Namba za utambuzi za fedha hizi hizi ziliweza kufuatana. Pengine miaka 10 baadaye uhalifu huo huenda ungepata utatuzi. FBI ilipekua sana eneo hilo, lakini hawakupata kitu chochote isipokuwa vifurushi hivyo vitatu. Hakuna pesa, hakuna ushahidi mwingine wowote ulioweza kupatikana. Maelezo haya yaliibua maswali mengi kuliko majibu. Fedha hizo chache zilipatikana kilomita 30 hadi 40 umbali wa eneo ambalo Cooper aliweza kuruka kutoka kwenye ndege. Sasa maswali yakawa ni mengi sana kwamba vidokezo hivi vimefikaje hapa. Kuna cha kuchanganya kiasi. Kwenye kutafuta ushahidi aliruka mbali kabisa upande wa chini wa miondoko wa mto, na sehemu ambayo noti ziliweza kupatikana ilikuwa juu ya mkondo. Hili likaweza kuibua maswali mengi duniani na watu wakakosa majibu sahihi kumuhusu mwamba DB Cooper. Lakini miaka ya baadaye mtekaji mwingine aliweza kuiga tukio hilo kama ambalo mwamba alilifanya. Ilikuwa ni mnamo mwaka 1971 DB Cooper aliteka nyara ndege ya Northwestern Airlines na kudai apewe dola milioni 20. Mwaka uliofuata, miezi mitano tu baadaye, mnamo April mwaka 1972, ndege nyingine ilitekwa nyara kwa njia ile ile na mtekaji nyara alidai fidia ya robo alichokitaka DB Cooper. Mwanaume kwa jina la James Johnson aliweza kutoa tikiti. Aliteka nyara ndege ya United Airlines. Hivyo ndivyo DB Cooper alivyoweza kufanya na ndivyo alivyofanya huyu mwamba. Mpaka sasa imebaki kitendawili kwamba DB Cooper ni mzima au alikufa. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku ya leo nikasema wacha nikuletee historia hii ambayo ni historia ya kweli iliwahi kutokea. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media.